Mtazamaji, tukiachana hayo, miaka 20 iliyopita Kenya iliandika historia kwa kuanzisha mpango wa elimu ya msingi bila malipo, sera ya kipekee iliyofungua milango ya mkarorasa kwa mamilioni ya watoto. Lakini leo tukirejea ahadi hiyo iliyotolewa mwaka wa 2003, tunakutana na hali ya kuvunja moyo, uhaba wa fedha, msongamano wa wanafunzi na uwezekano wa kurudi kutoza karo kunradhi. Taarifa hii maalum inachambua mgogoro unaotishia kuvuruga mojawapo ya mageuzi yaliyosifiwa zaidi katika sekta ya elimu nchini.
It is crazy actually.
Mwezi Januari mwaka 2003, rais mpya wa wakati huo hayati Mwai Kibaki alitimiza moja ya ahadi zake kuu za kampeni kwa kutangaza elimu ya msingi kuwa bure kwa Wakenya wote.
We have the intention to make sure that all children do get education.
Hatua hiyo iliambatana na malengo ya kimataifa ya elimu kwa wote na malengo ya maendeleo ya karne almaarufu Millennium Development Goals. Kati ya matokeo ni kuwa idadi ya wanafunzi wa shule za msingi iliongezeka kutoka milioni 5.9 mwaka 2002 hadi milioni 8.6 mwaka 2004. Matukio ya kihistoria pia kama vile marehemu Kimani Maruge mwenye umri wa miaka 84 kujiunga na darasa la kwanza ambayo alivutia vyombo vya habari duniani kote. Pia penyezo la elimu nchini Kenya lilipanda kutoka asilimia 68 mwaka 2000 hadi asilimia 82 mwaka 2020. Hiyo ni kwa mujibu wa shirika la UNESCO. Lakini licha ya mafanikio haya kulikuwa na utata.
Do you expect the money to be released?
Oh my God, I wish you could ask someone else. I'm a recipient. Please. How would I know?
Aidha ni matatizo yanayoendelea kila utawala, japokuwa bajeti ya elimu hupewa kipaumbele. Kati ya masuala tata ni uhaba wa fedha. Serikali hutenga shilingi 1420 kwa kila mtoto kwa mwaka, kiwango ambacho kimeongezeka kwa shilingi 400 pekee tangu mwaka 2007 ambapo shilingi 1020 ndizo zilizotengwa, na hii ni licha ya mfumuko wa bei ya maisha. Kwa sasa shule zinadai zaidi ya shilingi bilioni 64 mgao uliofaa kutoka kwa hazina kuu ya kitaifa na ambazo hazijatolewa kwa kipindi cha miaka 7 kulingana na Wizara ya Elimu.
It is not something that I can today say that I'll be able to sort out the 64 billion pending bill to the schools. In fact, my main challenge is to see whether we can be able to receive in full, first and foremost, what we are entitled to deal with the current students that we have.
Access to funding for education immensely contributes to the realization of the universal access to basic education in the country.
Lingine ni msongamano na uhaba wa walimu. Baadhi ya madarasa yana zaidi ya wanafunzi 100. Uwiano wa mwanafunzi kwa mwalimu ni mmoja kwa kila 56, ilhali kiwango kinachopendekezwa ni mmoja kwa kila wanafunzi 40. Kero lingine ni karo fiche, kwani licha ya elimu bila malipo, wazazi bado hulipia sare, mitihani na karo za shughuli zisizobainika, gharama inayofikia hadi shilingi 5,000 kwa mwaka kwa kila mtoto, kulingana na muungano wa walimu nchini KNUT.
We have for the first time are seeing children from primary schools being sent home for fees. It has never happened. You walk in the streets and you find a child and you ask, why are you not in school? They have been sent home for small monies in primary school.
Katika kikao cha hivi majuzi bungeni, waziri wa elimu Julius Ogamba alifichua kuwa huenda wazazi wakaanza kugharimia asilimia 50 ya gharama za masomo, ishara ya hatua kurudi nyuma katika sekta ya elimu bila malipo.
When we come and we say we need X amount to deal with our sector, then you tell us, no, we can't give you that, we are only going to give you this. So we have to work with what you give us. So we are in this together.
The biggest problem is when you tell people things are free and then the law says are free, and therefore we cannot go to them because Kenyans are now highly enlightened.
Pia.
Pia hakuna hifadhi ya takwimu ya kitaifa inayofuatilia matumizi ya fedha za elimu, pengo kubwa katika usimamizi.
We are joking with a very serious issue and actually precipitating a crisis in our country, because we are talking of an 11-year-old or 12-year-old who is not able to access education. And Madam Speaker, what that is doing, as I said yesterday, you have children, especially girls, being lured to early marriages, to early pregnancies, to defilement cases because they do not have the food and they don't even have sanitary towels. Madam Speaker, if we cannot provide food and sanitary towels for our kids, then we are failing as a nation.
Aidha, makosa ya Kenya yamehusishwa na utegemezi kwa wahisani, ufisadi, pamoja na kukosekana kwa mwelekeo thabiti wa sera, hasa kucheleweshwa kwa utoaji wa fedha.
And you expect this principal to run the school? And those children are already there. They have the students in schools, they have pupils in school. So how are they going to run the schools? How free is education in Kenya?
Elimu ya msingi ni bure na ni ya lazima. Na kwamba ni bure na ni ya lazima haijamaanisha kwamba haigharimiwi. Ni serikali inagharimia hiyo elimu ya msingi.
Na sasa taifa linapojitahidi kurekebisha sekta ya elimu, swali moja linabaki. Je, urithi wa hayati Rais Kibaki utasalia kuwa imara au mamilioni ya watoto watamudu gharama ya mfumo ulioporomoka?
Article 43(1)(f) of the Constitution, as read together with Article 53(1)(b) and C, entitles every child to free, quality and compulsory basic education.
Emmanuel Kutosi, KUTV.